Kanisani ni mahali ambapo watu wanatoka vichochoroni, wengine walikuwa wauaji, wengine waizi, wengine wachawi, wengine wameua na kuua, lakini wapo
Our church is a place where people coming from street, others were killers, others were thieves, others were witches, others they've been killed, but they are there.
wamechukuliwa huko, wakabadilishwa, wakawa watu wema, walikuwa na bangi zimeisha, nao wamekaa wanainua mikono, tunakuabudu Mungu.
They are taken from there and they were transformed and become good people. And they had marijuana finished and they are sitting, lifting their hands, we are worshiping our God.
Kanisani ni mahali pekee ambapo mtu ambaye majeshi anaweza kushindwa kumbadilisha,
Our church is the only place where a person that the army can fail to change them, and the government can fail to change them.
serikali inaweza ikashindwa kumbadilisha. Kanisa ni serikali ya mbinguni, haiwezi kushindwa kubadilisha maisha ya mtu yoyote.
The church is the government of heaven. Cannot fail to change someone's life.
Anayemjia Mungu atabadilishwa.
Whoever comes to God will be transformed.
Yesu huyu hapa na unazama.
Jesus is here and you're drowning.
Yesu yuko ndani yako na unakufa.
Jesus is in you and you die.
Yesu yuko ndani yako na unakuwa maskini.
Jesus is in you and you become poor.
Yesu yuko ndani yako, magonjwa yanakusumbua.
Jesus is in you. Diseases afflicts you.
Hii haina maana hujaokoka.
It doesn't mean that you're not saved.
Umeokoka, ila huna imani.
You are saved, but you don't have faith.
Imani ya kuokoka unayo,
The faith of being saved you have
ni ila kama mtu amwaminie Yesu kuwa ni Bwana na kumkiri ataokoka.
is that one when someone believes Jesus to be Lord and to confess, you'll be saved.
Sema amen.
Say amen.
Lakini huyu mwenye haki wangu ambaye kwa kuokoka,
But this my righteous, by being saved, by being saved, you have been made the son of God.
ambaye kwa kuokoka amefanyika mwana wa Mungu, amefanyika mtoto wa Mungu.
You became the son of God.
Huyu mwenye haki wangu ameokoka kwa imani, o imani ya kuokoka, amekuwa mwenye haki kwa imani, ataishi kwa imani.
My righteous, saved by faith. By faith you're being saved. Is the righteous by faith. Will live by faith.
Unataka maji haya unawe,
You want these waters to wash yourself, to wash yourself.
unawe, mikono ni michafu, au mikono au unaumwa upone.
Your hands are dirty. Or you are sick, you want to be healed.
Haya maji hayawezi kufanya kazi hata ukiyashika, hata yakiwa juu yako, yamekuokoa.
These waters cannot work, even when they are upon you. They have saved you.
Ni Yesu amekuokoa, unaenda mbinguni.
Jesus has saved you. You are going to heaven.
Lakini ili yatoke nje kuleta matokeo ya mikono yako ifanye mambo makubwa, lazima uamini.
But for them to be out, to bring results, your hands to do mighty things, you must believe.
Maji kuwa ndani ni kitu kingine, maji kutoka nje ni kitu kingine.
The waters to be inside is something else. The waters to be out is something else.
Yalete matokeo, yawaguse watu wengine,
To bring results, to touch other people's lives,
yawadhihirishie watu kwamba huyu Yesu aliye ndani yako amekufungua, amekuponya, amekuinua.
to manifest to people that it's Jesus who is in you, have delivered you, have healed you, have lifted you.
Acha kuogopa, amini tu.
Stop being afraid. Just
Waambie watu watatu, acha kuogopa, amini tu, amini tu.
tell three people, stop being afraid. Just believe. Just believe.
Waambie usiogope, amini tu.
Do not be afraid. Just believe.